Amina. Anasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya neno hili. Libariki neno lako Jehova, liinue neno lako, achilia neema yako juu yetu tuweze kulielewa neno lako. Nami naomba Roho wako Mtakatifu akanisaidie kulifunua neno hili vile wewe unavyopenda, wala si kama mimi ninavyopenda. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno hili katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshike jirani yako, mwambie karibu cha jirani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu unasema Bwana ukaa pamoja na wanyenyekevu na watiifu. Haleluya. Bwana ukaa pamoja na watu wenye mioyo ya unyenyekevu na utiifu. Haleluya. Haleluya. Ninafurahi kwa ajili ya neno la Bwana. Kama Biblia inavyosema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana. Anasema mimi niliye mtakatifu, anakaa pamoja na watu wenye mioyo iliyotubu na kunyenyekea. Haleluya. Anasema anakaa mahali pa juu palipotukuka, na kwenye hiyo mahali pa juu palipotukuka anasema akae na yeye. Anasema anakaa pamoja na watu wenye mioyo ya toba, mwenye roho iliyotubu na kunyenyekea. Anakaa na watu kama hao. Haleluya. Tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Haleluya. Unakuta kuna watu wako ndani ya kanisa wanakosa ile roho ya unyenyekevu, roho ya toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wale watu wawili walioenda hekaluni, mmoja alijihesabia haki akasema mimi si. Haleluya. Yesu akamwambia, ninatoa kama nilikuwa natoa, michango natoa, vitu nafanya, bana mimi sio kama wale. Haleluya. Lakini yule mwingine mwenye roho ya toba, mwenye roho ya unyenyekevu, akaenda mbele za Bwana, hakujihesabia haki, hakujihesabia haki. Alienda mbele za Mungu kwa moyo wa unyenyekevu, akasema, Baba, mimi si bora kuliko watu wengine. Alienda mbele za Mungu kwa moyo wa toba. Mungu anawatafuta watu kama hao, anatafuta watu kama hao, akaa nao mahali pa juu.
Kwa maana nyingine, kulingana na hili andiko,